Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Nimeona kabla ya kutangaza au kutoa hizi nafasi za kazi ambazo zimetoka leo, nataka kwanza niweke kitu kimoja clear hapa. Nimekuwa ninatoa matangazo mbalimbali ya ajira ambayo yanahusisha PDFs. Yaani unakuta kuna orodha, sawa? Sasa kama labda orodha ya majina au orodha ya au ni tangazo ambalo unatakiwa kulidownload, nimekuwa nikisema kwamba inapatikana kwenye description, yaani kwamba orodha ya majina labda yanapatikana kwenye description, au kupata kitu fulani angalia kwenye description. Sasa watu wengi wamekuwa wanakosa tangazo hilo kwa sababu hawajui description ni wapi. Sasa nimeona kabla ya kutangaza hii nafasi ya ajira hizi ni kuonesha description video yoyote. Kwa mfano ukifungua video yangu, mfano hapa tuseme kuitwa kwenye usaili, right, namna hii majina unaona zinatoka nani mbalimbali namna hii. Kwa mfano niseme ni click ya kwangu ambayo mimi labda ndo nimeiweka, nimeipost. Kwa mfano hii hapa. Kwa hiyo nikifungua namna hii hapa, nikiwa nimeifungua hapa, unabonyeza kwenye hili neno tangazo hapa, kuna sehemu pana more hapa. Kwenye more ndo unaona hii chini, unaona pameandikwa PDF, au kama nimekwambia kwenye comment section, utaingia kwenye comment utakuta kuna hilo tangazo liko pale. Kwa hiyo tunaposema description, maana yake ukishaibonyeza hiyo video ukiwa unaitazama, kuna kwenye viewers pale ambapo unaona walio view kuna neno more, ukiklik ndo linakuonesha hili ndo eneo la description au description section. Kwa hiyo napenda kwamba unapohitaji kudownload chochote unatazama kwenye hilo eneo. Sasa ngoja tuende moja kwa moja kwa nafasi zilizotoka au ambazo zimetangazwa sasa. Yes, sasa kuna nafasi mbalimbali za ajira kama 78 ambazo zimetangazwa hapa. Na hili tangazo pia nitaliweka kwenye description. Yaani utaiweza kuclick na kudownload hii PDF kama ambavyo mimi ninayo hapa, uweze kutazama kama wewe una sifa. Kwa bahati mbaya ni kwamba hili tangazo la leo bwana lina maneno magumu sana ya kitaalamu. Na mimi ulimi wangu sitaki kuvunja. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitaweka hapa zimetoka ajira kutoka, kwa mfano kuna maeneo ya kuna Ocean Road Cancer Institute wametoa nafasi, Government Chemistry Laboratory Authority wametoa nafasi, Watumishi Housing Investment wametoa nafasi, lakini kuna the Tanzania Automotive Technology Center wametoa nafasi, pamoja na Public Service Recruitment Secretariat na wenyewe wametoa nafasi. Sasa hawa wote ndo nafasi za ajira ziko humu. Sasa maneno mengi ni ya kitaalamu hapa, na mimi nimejaribu kuyasoma yananivunja, kaona nitakachokifanya tu mimi nitaweka linki hapo uweze kuona kama una sifa ya kupata hizi ajira ambazo zimeainishwa hapo. Hili tangazo lina jumla ya peji 23. Cha muhimu tu labda ni kuonesha ni kwamba deadline ya hizi ajira mwisho wa kuomba ni tarehe 10 mwezi wa 9, sawa? Na mambo muhimu yameainishwa hapa ambayo lazima general conditions ziko hapa. Utasoma na utaangalia kama utakuwa na sifa basi usiache kuapply hizi nafasi. Ni nyingi na ziko 78. Kwa hiyo kama una sifa miongoni mwa zilizoainishwa unaweza ukaapply hapo na mambo yakawa mazuri. Kwa maswali, comment au chochote ambacho utakuwa unahitaji kujua, naomba uniandikie hapo, mimi nita reply kutokana na ufahamu ambao nitakuwa nao. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.